Watumishi wa umma wanatoa mchango mkubwa wa kutoa huduma kwa wananchi. Bila mchango wao, serikali haitoweza kutoa huduma bora kwa umma. Kwa mantiki hiyo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa anaeleza hisia zake pale anapoona hadhi ya mtumishi wa umma inashushwa.
Mimi kama waziri wa utumishi sitapendezwa kumuona kiongozi akimtukana mtumishi wa umma mbele za watu. Sitafurahishwa nacho kitendo hiki.
Mheshimiwa Mchengerwa anatoa wito na agizo gani kwa viongozi wote ambao kwa namna moja au nyingine wanawadhalilisha watumishi wa umma?
Kwa hiyo niwaombe viongozi, tusiwadhalilishe watumishi wa umma mbele za watu. Kwa hiyo ni agizo langu hili. Kama una hoja, basi tutafute fursa nzuri ya kuzungumza na watumishi wa umma, lakini tusiwadhalilishe mbele za watu, kwa sababu ninyi ni nguzo kubwa tunaowategemea sana.
Watumishi wa umma hawapaswi kubezwa hata kidogo. Na hapa Mheshimiwa Mchengerwa anaeleza sababu ya kutowabeza watumishi wa umma.
Wanaotusaidia kusimamia ilani ya uchaguzi, kuhakikisha kwamba tunatekeleza ilani ya uchaguzi ni watumishi wa umma hawa. Au nadanganya jamani? Bila ninyi serikali haisimami. Bila ninyi watumishi wa umma nchi nzima hakuna serikali.
Ili kuondokana na changamoto ya kuwakwaza au kuwadhalilisha watumishi wa umma, Mheshimiwa Mchengerwa anatoa ombi gani kwa viongozi wote?
Na niwaombe viongozi tufanye kazi kwa uweledi. Viongozi wa kuteuliwa na viongozi wa kuchaguliwa, tufanye kazi kwa uweledi.
Ili kuendelea kulinda hadhi na heshima ya utumishi wa umma, Mheshimiwa Mchengerwa anatoa wito gani kwa watumishi wote wa umma nchini?
Na mimi niwaombe muendelee kufanya kazi kwa uweledi, muendelee kufanya kazi kwa misingi ya sheria, muendelee kufanya kazi kwa taratibu ambazo tumeziweka, muendelee kufanya kazi kwa kanuni za utumishi wa umma ambazo zinatuongoza.
Hakika serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaendelea kujipambanua kwa kuwa inathamini mchango wa watumishi wa umma. Hongera Mheshimiwa Mchengerwa kwa kumuunga mkono kwa vitendo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anawathamini watumishi wa umma ambao ndio watekelezaji wakuu wa kauli mbiu yake ya kazi iendelee.